Today we are glad to be in Busia County and Siaya County, where we had come to do an inspection of the Lower Nzoia Irrigation Project. Phase one is now coming to a complete. Phase one is covering an area under infrastructure of 2,500, and phase two, it has now begun as well. It should take us another maximum of approximately 6 months from now, 6 to 8 months from now. Phase two will cover an area of around 7,500. So you can see this is actually going to be a very impactful project. When we talk about this project, mainly one of the main crop enterprise of this project is going to be rice. And as most of you might be aware, currently in the country, we have a very huge rice deficit. We're having a rice deficit of approximately 700,000 metric tons. In our rice plan as a state department, together with our National Irrigation Authority, we have come up with a rice plan, and 30% towards addressing the deficit of that rice plan, which is approximately 210,000 metric tons. We are looking at this region of Western region and Nyanza region. More specifically, the Lower Nzoia Irrigation Project, which cuts across Siaya and Busia County. We're also looking at our other projects in Ahero and West Kano in Kisumu County. We're also looking at Migori. So all those three regions are going to help us towards addressing the rice deficit. So we've just begun the journey. In this particular project, we expect to reduce the rice deficit by approximately 56,000 metric tons. And towards that, that calls upon for a lot of partnership. And that's one of the reasons we're here today. We are here to call for partnership. We are calling for partnership from the county government. We want them to encourage the extension officers, continue supporting extension officers in this project. We want them to continue supporting formation of cooperatives so that they can be able to aggregate. In that manner, by so doing, we'll also be able to attract private sector to come in as aggregators so that we can be able to get market for our farmers. We will also be looking at attracting more people, more players towards the issue of processing so that we can also continue adding more value to our farmers. And that way, we believe that this project is going to be a very impactful project in these two counties. The first phase, now the farmers are actually on the ground, so we are hoping in the next 1 month we should be able to commission the production of the first phase. Yeah.
Hii irrigation scheme yetu under Lower Nzoia bado inaendelea kujengwa na tungependa ministry, bwana PS, pia iharakishe ili maji yaanze kukuja by gravity, watu wetu waweze kupata faida, kwa sababu wakilipa stima inakuwa very expensive. Stima yetu pia is unpredictable because huku pia tunapata rain all the time, na mvua ikikuja tu stima imepotea. So saa ingine rice inaweza kosa maji ya kutosha, na pia rice mill, tunahitaji rice mill kama jana tunahitaji, kwa sababu tuko famu yetu nini, irrigation yetu ni kubwa, na bila rice mill wakulima wetu wanahujumiwa upande wa bei. Hata sisi tuko hapa mpaka Uganda, tuko na water bus ambao ni kubwa sana, inaenda Uganda na Kenya, inabeba vitu, inabeba watu. Na watu wa Uganda wanapenda mchele, lakini hawawezi nunua mchele ile ambayo haijasiagwa. Kwa hivyo na tukiwapea mchele wetu ule hujasiagwa, hapo ndio wengine wanapotea na pesa za wakulima. Kwa hivyo pia tunataka kwa phase 2 waweke hiyo rice mill yetu, sababu sasa ukibeba rice hapa mpaka Kisumu ama Busia tena ni cost ingine ambayo tena inaongezeka juu ya ile cost ya kawaida. Alafu pia tunataka dredger huko chini mahali kanali zinaingia kwa lake, unapata ziko silted sababu ya hii matope. In the process zinazuia maji kwenda mpaka kwa lake, so maji tena inarudi kwa mashamba ya wananchi. Sasa wanachukia, wanakuja wanachukia mradi kwa sababu wanaona inaingia mpaka kwa maboma yao. Kwa hivyo tunataka hiyo dredger ikue. And then pia sasa vile scheme imekuwa expanded, vile tunaongea hivi sasa tuko tuna dryer moja, so pia wakulima wanahangaika. Kwa mfano wakulima kutoka pande ya Makunda, pande ya huko na area zingine wa Mudembi, kubeba mchele wao Mpaka hapa kuweka kuleta kwa dryer pia is another expense. It's very expensive. Unapata sasa production yetu inakuwa juu sababu ya vitu kama hizo. So tungependa pia wa identify through the cooperatives hapa, wa identify areas zile wanaweza kujengewa dryers so that tena wakulima wasihangaike na kubebana na mchele kupeleka kuleta hapa, sababu hiyo is another cost kwa hao. Na pia as they build dryers, pia baadaye wataanza kujenga stores so that mchele unawekwa huko.
Mimi ni wakili Oscar Juma nikiwa katika ofisi ya wafanyikazi wa Busia. Niko hapa na wenzangu kutoka kwa kaunti kumkaribisha PS na timu ya National Irrigation Board kwa niaba ya gavana wa kaunti hili ya Busia, Mheshimiwa Daktari Otuoma. Na tukiwa hapa tunataka tuishukuru kabisa serikali kuu kupitia kwa PS hapa kwa yale maendeleo yote ambayo wameleta area hii, hasa kupitia huu mradi wa Lower Nzoia Irrigation Project. Na tunatarajia kwamba katika hiyo mipango ya phase 2 expansion, hiyo acreage ambayo inaongezeka itaweza kuwasaidia wakulima katika area hii sana. Katika kaunti ya Busia tuko na ile mpango tunaita Ward Based Economic Revitalization Program ambayo inaweka agriculture kipao mbele kabisa, na pia tuko na mpango ya school feeding program ambayo inategemea kabisa mchele kutoka area hii ya Bunyala, na tunashirikiana na Bumamu Cooperative na Magombe Cooperative. So kwa hivyo tunashukuru sana tukiona national government kupitia National Irrigation Authority wakifanya mipango ya kuendelesha hii maneno ya irrigation scheme. Changamoto tulikuwa nayo kidogo katika hiyo school feeding program hapo mwanzo wa mwaka huu ni hii maneno ya aflatoxin, na hiyo nafikiri inatokana na changamoto za drying ya hii michele, na ndio maana nakubaliana na Mheshimiwa Wanjala akisema kwamba maneno ya dryer na hata a milling plant kuwekwa pande hii itakuwa jambo la muhimu sana.
Majina naitwa Charles Ochola Hori, mimi ni mkulima in grow hapa ndani feeder 8. Ile nimefurahi hata nilishukuru jana manager kuanza block 9 na inapeleka kwa ile scheme yetu imekaa huko nyuma. Sasa hii mngekuwa mko huko tena, inatoa mchele mzuri sana huko. Kuna some acres zimekaa tu pending. Sasa vile aliniambia ati imeanza, nikasikia iko sawa. Kitu cha kwanza mradi ikishaingia vile najua kuna mafunzo pia imenifunza jinsi ya hata kulinda mchele ikiwa hapo. Kuna technician, watu tekniki wenye wameingia hapa ndani wametufunza jinsi ya kulinda mmea huu hadi ufike vile huko, hata magonjwa ikiwa iko. Hiyo ni mazuri Lower Nzoia imefanya. Interview hadi interview ilikuwa ana video ile mara.
Keng'ole.
Na nimekuwa na baraza la pia nikamweleza mambo ya nini, kumwambia atafute pesa ya market
Jump.
Aya, aya. Wewe, wewe. Wewe.
So unaona amekuletea si ati nini. He just did not me know about it maybe.
Uko nyumbani ama uko Nairobi?
No, those people should be let.